Baadhi ya wananchi wa mji wa Zanzibar wameelezea kuridhishwa na mafanikio yaliyopatikana tangu kuanza kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wamesema kuwa kuna kila sababu ya muungano huo kudumishwa, kwani faida zake zinasaidia kudumisha umoja, mshikamano kwa Tanzania. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mtumwa Saidi.
Wameziomba serikali za Tanzania kuendelea kusimamia hasa katika kulinda amani, huku wakiwabeza baadhi ya watu wanaopinga bila kuwa na sababu ya msingi.
Na vile vile kudumisha muungano ambao waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Karume wamedumisha kwa miaka mingi, tunabidi tudumishe.
Nawaambia mpaka sasa hivi tuwe kitu kimoja, mpaka sasa hivi tuwe kitu kimoja, sote tushirikiane kudumisha.
Nao wakazi wa jimbo la Bububu wameadhimisha siku ya muungano kwa kupanda miti katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo wametaja mafanikio hayo ikiwemo kukua kwa uchumi na maendeleo ya watu wote Tanzania.
Hivyo tuna kila sababu ya kuuenzi, kuulinda na kuthamini muungano wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wazee wetu wasingeulinda muungano huu, chuo hichi leo hii kisingekuweko hapa. Hivyo tuna kila sababu ya kuunga mkono juhudi za wazee wetu hayati Abeid Amani Karume na marehemu mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Meya wa Manispaa Magharibi A Hamza Hamisi amesema zoezi la upandaji wa miti ni kuendelea kuthamini juhudi za waasisi wa serikali ya Zanzibar na Tanganyika. Mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Ernest Haonga amesema amefarajika baada ya wananchi hao kuthamini jitihada za viongozi waliounganisha muungano.
Mwalimu Nyerere anasema katika moja ya kumbukumbu zake kwamba moja ya dhambi kubwa sana ambayo unaweza ukaitenda alafu hata usisamehewe ni kukata mti na kuathiri maisha ya kesho ya vijana wetu. Kama tunavyoitunza miti mnayoiona mbele yenu ambayo mlipanda katika moja ya siku za kuadhimisha sherehe kama hizi, inapendeza, inatusaidia. Hii miti mlioipanda leo tutaitunza kwa uadilifu mkubwa sana.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.